Watu wa majuu, kwa nini mnatakanga kuzindikishwa airport? Kwani mukiwa huku majuu na mnaenda airport hamzindikishwangi? Si mnaitanga tu Uber, mnaitanga tu gari ama best yako ako na gari anakupeleka airport na unaishia. Kwa nini ukitoka Kenya unataka kuzindikishwa? Hiyo kuzindikishwa mi huonanga ni ufala. Mi nilizindikishwa siku za kwanza. Siku ya kwanza mara moja tu. Kuzindikishwa inakuwa ufala na ni hasara. Kwanza unaambia mtu anakwambia mimi nitakuzindia airport. Yeye anataka kukuzindia ndiye apige mapicha kule. Lakini anakwambia si utatuma do ya taxi. So wewe ujue kama unaishi TRM, wewe na huyu jamaa ama mwenye anataka kukuzindia anaishi Mwiki, wewe ndio utatuma fare ya tena watakangi fare ya gari, anatakanga kubalance na wewe, anataka kukubalansia do yako, wewe ndo lazima utume do ya taxi ya kukuja na ya kurudi. Ukienda lazima na bado mwachika kitu juu amekuzindikisha. Nonsense. Kwa nini? Mimi nasemanga mi niko na simu yangu hapa na namba ya Kenya, namba ya majuu. Hiyo namba ya Kenya inafanyanga kazi kila inafanya kazi. Nikiland Kenya hivi ati ngege. Ndege ikifika tu ikiland hivi na buy credit na naweka nini data na bado huku hivi huku JKIA kuna kuanga na internet ya toka nje, ita Uber, ita Bolt, lakini ni gani ile yenye wanachapa mademu wenye wamelewa kitu ukipanda ni Bolt ama ni Uber? But anyway, utakuwa wewe si mlevi uko rada. Fika, ita taxi yako, hata usichukue hizo taxi zi kuanga hapo nje juu wanakuanga. Kuna siku ashaniambia kutoka hapo airport hadi TRM ati tao ine, na mimi nikiangalia kwa Uber inaniambia 1200. Niliambia hebu toka hapa hivi ng'ombe hii. So hiyo story ya mtu anakuzindikisha, si lazima uzindikishwe. Akuje kwa nyumba ama wewe enda uambie ni aje, kesho naenda ama leo jioni naenda, kwaherini, tutaonana. Wewe ikipack vitu zako, ikifika toka enda kwa airport peke yako, ama kuwa na mtu wako wa taxi mwenye mnaendanga naye, mnaenda na yeye in case uko na excess luggages na ni muwe mtu wako wa taxi, so unamtrust, unampatia hizo vitu zingine kama ni excess, anarudi nazo anapeleka kwenyu ama anapelekea watu wengine. Lakini mimi sijai juu tena hata kuzo yako ama brother yako anaweza kukwambia niko na ndai nitakupelekea airport. Usikubali, usikubali hiyo hiyo hiyo, unaingizwa box. Taxi tu all the way, chukua tu Uber ama Bolt juu huku kuzo ama bro atakwambia yes ako na ndai, lakini wewe utalipia ngata, na ujue ukilipia ngata juu ni relative, lazima bado utamwachia kakitu. So ukicount hiyo kakitu umemwachia na ngata umemwekea, ni wewe umeenda hasara. Sionangi haja. Wewe pack vitu zako, enda airport, wacha kusumbua watu ati watu wanakupeleka wanakwambia bye bye pale kwa mlango ya ndege ya nini? Bye ya home na bye ya hapa hivi wapi tofauti? Hakuna tofauti juu itakuwa tu mextend kuonana hiyo time ya kutoka home hadi airport which ni 30 minutes hivi. So hiyo 30 minutes ungemwacha tu, waache tu wakae huko hivyo kwa nyumba, we fika, enda zako, mtapiga video call, mtaongea. But mi sijai understand hiyo story ya ndakuja kukuchukua airport ndakuzindikisha, sijai understand kwa nini. Okay, saa zingine mupikiwa but mtu utanipik, lakini maybe kama tulikuwa na plans, nikifika tutaenda home tu chill chill tu banje banje, lakini sipendi hiyo tabia. Na watu wa majuu mnafaa kuachia hiyo tabia ya kuzindikishwanga, ni ufala, outdated, ni uocha. Kama wewe unaendanga Kenya alafu ukienda airport unazindikishwa, jua we ni waocha auo.